I'm going to take you back nyuma kidogo. Kipindi cha matatizo ambayo uliyagusia. Wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walitajwa kuhusu madawa ya kulevya, sijui wanauza, sijui wanatumia, da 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 da. Na hapo umeniambia kidogo nyuma kwamba ulikuwa umeshaacha mambo hayo. Yaani ulikuwa ni mtu fulani ambaye haunywi pombe wala hautumii hivyo vile vingine. Ile ilikudamage wewe kiasi gani?
Ile tu imenifanya kwamba sijawahi kufika kule. Tumekaa nadhani siku 6 sijui 7, ni mara ya kwanza nimejifunza vitu, nimeona kwamba da, kumbe sehemu si nzuri, umenielewa? Cha kwanza, cha pili imenifanya kwamba nikikusikia wewe Salama unamwambia mtu kwamba nitakupeleka polisi, nakwambia Salama please think, fikiria mara mbili kwanza, kwa nini unampeleka?
Don't.
Utampeleka polisi mtu ambaye kakufanyia mabaya, mwizi nani nani. Haiwezekani Jabil tu kwa sababu eti kamera hajaiweka sehemu fulani, sijui eti kuna shilingi 500 yako kafanyaje, uambie huyu mtoto nampeleka polisi huyu. Haiwezekani, hujawahi kwenda, lazima ujue kwamba polisi kukoje, kuna aina gani ya vitu. That's it.
Okay. So it made you like realize kwamba ile sio sehemu nzuri ya kwenda.
Kwa sababu tayari mimi ni mtu wa dini, kwa hiyo imenifanya kwamba nione kwamba da, kule tumeenda tunasali, kuna wengine wanasali na hakunaga kama watu wanavyosema kwamba kule ni fujo sijui nini. Sidhani kama Salama una matatizo ukawa umekamatwa kule ukamwona labda kama wanavyosemaga kuna kuoga na ubakaji, haiwezekani Salama. Matatizo yako wewe ujujui unatoka lini jela afu eti mwanaume mwenzio ukapata hisia, inawezekana?
Watu, Jessica amefika kwanza.
Wachache.
Haya ni mambo yangu. Romy, hii ya kwangu inaitwa Wings Shows Nigga.
It's a full time. Nini?
Ya kwako Wings Shows Nigga.
Okay.
Hii inauzwa shilingi 12,000 ya kwangu, ya kwako huyo ni Kolekole Choma shilingi 25,000 ukienda samaki.
Okay.
Kuna kisu na uma hapo. Tafadhali endelea, jisikie uko huru kwa sababu kinywaji chenyewe.
Naweza nikala huku naongea?
Why not? Lile wimbi Romy lilikuwa kubwa sana. Yaani ilikuwa ni scandal fulani hivi ya town ambayo iliweka watu wengi sana katika matata.
Sana.
Swali langu linajirudia tena. Kwa kazi yako, kwa reputation yako, ilikukosea kiasi gani?
Unajua ndio kitu ambacho namwambiaga mke wangu kila siku kwamba kilichotokea ni kikubwa sana, lakini tumshukuru Mungu, labda kwa sababu nasali, na tukwambia hivyo, ni mtu ambaye anapenda sala, labda kwa sababu nasali na nilisali sana kuwa katika mstari huu, na ndio maana hata hapa tunapozungumza kuna watu wengine hawajui kwamba kumbe ni kweli kuna story ilitokea. Labda Mungu amejaribu kuweka nuru yake na kuona kwamba wacha kijana aendelee kwa sababu ana plans, ana dreams na nini, umeelewa?
No.
Lakini sio kama watu ambao nilikuwa nao. Kuna watu ambao nilikuwa nao, watu wanaona kwamba yes, lakini imekuja kuwa kwangu kwamba maskini Romy.
Yule kweli yule.
Ndio maana hata naendelea kufanya filamu, naendelea kufanya muziki na watu bado wananisupport. Sio kwa sababu wananisupport eti mimi labda najua au ni kaka Diamond. Mungu tumesaidia kwamba wacha nimtoe kwenye hii sehemu nimweke kwenye sehemu nyingine kwa sababu kijana hayupo tena. Lakini ingekuwa tawe Salama unaniona element nimelewa alafu nimetoka kwenye ile scandal, unaona kwamba walifanya ni sawa, they were right, you understand?
Yumo huyu.
Lakini unaona kwamba unioni nipo kazini. Na nakumbuka pia mwaka juzi sijui nilikuwa mfanya kazi bora ofisini. Imagine, yani mabadiliko yangu mimi yalianza kuonekana ofisini, hayakuanza kuonekana mtaani kwamba itabidi nionyeshe mtaani watu kwamba sasa hivi nimechange. Hapana.
'Cause you're not acting, it's just natural, yeah.
Yes. Kwa hiyo ofisini ni mtu ambaye nilikuwa naingia saa 2 natoka labda, unajua sisi kazi zetu zilivyo, kama wewe Salama unaweza kusema niingie saa 2 nitoke saa 12, lakini sisi kazi zetu hazinaga saa 12. Zina kwamba wewe umalize ili ukapumzike kesho usije. Yaani kwa sababu tunaweza tukafanya kazi siku 3 mfululizo, lakini Jumamosi ukachill.
Kabisa, eh. Kabisa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikaingia kazini saa 2 nikatoka saa 9 usiku, lakini katika kutoka saa 9 usiku saa 1 tena kesho nikawa kazini. Kwa hiyo ile ikanifanya mimi hata nikawa mfanya kazi bora. So yeah, kwa kila kitu Mungu anapanga, na ndio maana here I am right now.
Okay. I'm gonna have to go back to your little brother kwa sababu
Okay.
kila mtu anamfahamu na kila mtu anajua mizizi iliyopo kati yako wewe na yeye. Sio kwamba wewe sio relevant, ni relevant, ndio maana uko hapa na ndio maana nataka kuongea na wewe. Kwa sababu jinsi vitu ambavyo viko kwenye macho yake ni tofauti na ambavyo viko kwenye macho yako. Ameonekana kuwa na maadui wengi, eh? Ikiwa ni pamoja na wale pengine watu ambao wametoka lebo au watu tu ambao wanamchukia kwa sababu he's successful. Yeah? How does that make you feel? Ukienda labda sehemu, I'm sure ukienda sehemu watu hawezi kuongea kitu kwa sababu they know your face. Wanajua kabisa kwamba you're the big brother. But kwenye mitandao ama mtu mwingine anaamua tu kwamba bwana Romy yule hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. How does that make you feel?
Nasibu wanamuonea. Wanamuonea kwa sababu kipindi ambacho mimi nipo zangu Zero Brain, nipo zangu Kinondoni, Nasibu aje kule. Lakini ni mwanamuziki. Kariakoo kule pia alikuwa na ndugu zake, wapo hadi kesho. Anaenda tu ana rekodi, anarudi nyumbani. Yaani ni mtu ambaye anakaa sana nyumbani.
Ile ikaendelea. Ni mtu ambaye ana rekodi zake, anakaa nyumbani.
Na haijabadilika mpaka leo.
Sasa ile kwa wasanii wengine wanamuona yeye anaringa. Salama sisi unakumbuka tukushakuona hadi kwa MJ, kwa Master J tunakaa tu. Yaani unajikuta mtu tu umekaa.
Story tu, yeah.
Sasa ile Nasibu kutokwenda kule watu wanamuona anafanyaje? Anaringa kwamba Alafu sasa kizuri au kibaya kwamba anatoa hits. Kiukweli toka ameanza 2000 na ngapi ilikuwa hiyo? 2009 10, yeah.
7 pay.
Back to back mpaka sasa hivi. Kwa ile mtu inakufanya tu unamchukia bila sababu. Wasanii mashabiki hawamchukii kwa sababu wanapenda. Lakini wasanii waliokuwa naye wanaona kwamba hajakukosea na hamjawahi kuonana, labda katika kukosea na mkiwa tu karibu na mmekosea, labda katembea na huyu au labda wewe katika unajua zile kibinadamu. Lakini nadhani kinachofanya, sidhani kama mashabiki wanamchukia Diamond, wasanii wenzie, na wasanii wenzie wanamchukia kwa sababu ya mafanikio yake alikuwa nayo na ile tabia kwamba haendi huku, haendi huku, na haendi huku sio kwa sababu hapendi, haendi huku kwa sababu hajazoea.
Ndo, that's how he is.
Studio ipo nyumbani, kila kitu kiko nyumbani, na kama sasa hivi ana radio na TV masaa 24 yuko, ni kitu ambacho anakipenda. Kwa masaa 24 yuko huku, yuko nyumbani. Na nyumbani pia kuna studio ambayo Eliza ana mule mule anasemeke. Kwa hiyo ile unaona kwamba kuna vitu vinavyozidi kuongezeka, anazidi kuonekana na ile mikakati yake, mipangilio yake kwamba mimi natakiwa niwe msanii mkubwa, mimi natakiwa niwe hivi, natakiwa niwe, anavyojitengeneza, watu wengine wanazidi kuona. Kwa mafanikio nadhani ndio yanazidi kumfanya watu wanamchukia, lakini
Ushawahi kumpigania labda umeenda sehemu hivi ukakutana na hao pengine wasanii kwamba bwana hivi na hivi na hivi. Ushawahi kusema kwamba bwana haiko hivyo, iko hivi na hivi? Ushawahi hata siku moja?
Ukisema ujue kwanza, kwa sababu kama ulivyosema hawezi kusema, kwa sababu unajua ni kakake Diamond, kwa hawezi kusema kwamba sema Simba bana, hata mtu ale hivi hawezi kusema sema Simba bana anazingua. Labda utachosema tu kwamba sema hii Simba nyimbo aliyotoa jana kuna kitu kidogo kakosea, na huwezi kuexplain sana. Angalau namshukuru Mungu sababu mimi nipo kwenye game muda mrefu.
Unadhani atakuja kufeli siku moja?
Kwa upande upi? Kwa upande wa muziki, kwa upande wa mafanikio, kwa upande wa
Yeah, kwa upande wa muziki kwamba bwana anatoa inadunda, anatoa inadunda, anatoa inadunda, pengine labda kwa sababu watu wameshazoea sound yake, ama pengine hate tu, watu wanaweza kutengeneza mikakati.
siwezi kusema. Yeah, siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu salama. Siwezi nikasema, siwezi sauti yangu ikaja kutumika baada ya clip yangu kwamba unakumbuka. Unaelewa?
These things sisi tunapeka kwenye internet, watu wanaamua wenyewe.
Yeah, kwa mimi ambaye niko na Nasibu nyuma, Nasibu kama nilivyosema tunajua muziki na mimi najiingiza humo. Nasibu anaujua sana muziki. Anajua kabisa kuna muziki ambayo ukiweka duara, unajua muziki wa duara? Muziki wa duara kwamba unaimba unarudi, unaimba unarudi. Sio muziki wa zamani kwamba eti verse ya kwanza inaisha, verse ya pili, yani kwamba mtu hata akicheza anajua sasa sijui inacheza wapi pale, lakini mwisho nadhani. Umenielewa? Kwa ni mtu ambaye anajua kwamba sasa hivi nikipiga bolingo tukaingia zetu kwenye yope, unajua? Sasa hivi nadhani wabongo hapa wanahitaji kulialia, tunawapiga wanalia zao, umeelewa? Lakini sasa kama ulivyosema kuna muda kwamba watu wana hate zao tu kwamba bwana jamani Simba miaka 20, umeelewa? Yeah, so siwezi kusema yeah, Mungu na nini.
Maisha ya vitu vinatokea. Tuzungumzie career yako ya filamu siku hizi na maseries ambayo unafanya. How happy are you? Because mimi nikikuangalia kwenye TV na huwa nachungulia chungulia.
Yeah, no.
You look happy, you look comfortable, you look like you're home, man.
Yeah.
How did that come about? Kwanza nataka nijue.
Mimi kitu ninachokipenda ilikuwa ni kama sasa, yes, kitu ninachokipenda sana.
Bwana Jordan mwenyewe, si ndio?
Umeona kama sasa hivi na DJ, nilikuwa nawaza kwamba da, hivi mimi siku nitaenda sehemu nitawapigia watu muziki, kwa sababu sinajua muziki, nitawapigia watu siku nyimbo ya Michael Jackson watu watacheza wapi, yani nitafanyaje fanyaje, unajua zile. Ikaenda Mungu sio Asumani, ndio hivyo DJ tunaenda hadi huko Simba, na kabla ya kuimba naingia mimi napiga. Ni kweli kwa sababu nahisi najua na ni kweli ninasema hapa nikipiga nyimbo ya Bob Marley watu wanacheza. Napiga pale hata nyimbo tatu. Sio DJ ambaye na mix sio nafanyaje, ni DJ ambaye nikipiga nyimbo moja nikizima, nikipiga ya pili mnachanganyikiwa.
Ndio.
Ikaenda ikafanya hivyo, lakini ikawa kingine kwamba filamu. Na ukikumbuka kwenye video ya Mbagala mimi ndo nilikuwa nani? Nilikuwa yes.
Ulifanya vizuri sana. Ulikuwa unaenda kuchukua mtoto mzee.
Hata ukiacha na Mbagala zile video za zamani CNN sijui nini, yani nipo. Kwa nikaona da, mimi natamani sana kufanya filamu. Yani natamani nionyeshe pia kama nilivyokuwa natamani kuonesha watu kwenye muziki ninapopiga. Nikawa sasa natamani nionyeshe filamu, yani naonesha vipi? Yani ndio hivyo najipelekesha huku mara najipelekesha huku, lakini sasa video king au kuoneshi, yani video king unanyamaza. Lakini kwenye filamu unazungumza, unacheka, unafanyaje? Basi ikaenda nimehaso, namuuliza. Unajua ukimpigia labda kwa mfano labda kama Ray Kigosi mfano, Kwamba da mwanangu mimi na act. Fanya mpango tuue. Ah, Romy poa, nitakucheki. Romy bwana huyu naye kisha leo atakuwa. Umeona? Ikaenda ikabidi sasa nikamwambia Kajala pia. Kwamba bwana Kajala, tufanye mpango mimi niue. Umeelewa? Sehemu yote tu ukiona mimi ni nini hata ni
Nichomeke tu, tujaribu.
Ikaenda tuko zetu Wasafi kule ya Sinza zamani kidogo. Uko wapi? Uko ofisini? Niko ofisini. Lamata anakuja hapo. Sijai kumuona Lamata. Lamata anakuja hapo na sijui nani nani, kuna filamu. Nikaona okay. Kwa hiyo tukio nitoke saa 12, nikakaa zangu mpaka saa 2 saa 3 wakaja. Wewe Romy vipi? Unajua hujawahi kuact hapo anakuuliza unataka shilingi ngapi? Wewe utataka shilingi ngapi? Kaambia Lamata wewe muangalia. Unajua ushawahi kuwaza kwamba hata bila hela mimi naua. Lakini sasa huwezi kumwambia.
Unaulizwa shilingi ngapi?
Sema shilingi ngapi tukupe? Movie ni hii hivi na hivi na character yako ni hii. Hujawahi kuact. Hatujai kuona act lakini tunaamini unaweza. Kwa sasa character yako ni hii hivi na hivi, soma script nini na nini, tunaanza wiki ijayo. Shilingi ngapi? Ah, kaambia bwana shilingi ngapi vipi bwana? Nyinyi mfanyeni tu kwa sababu unajua afu na huyo director ndo nimekuja kumuuliza kwamba hivi kwa mfano mtu akinipigia simu akaniambia kwamba nataka kuact, namwambia kwa sababu unaweza ukasema milioni 3, kumbe inatakiwa iwe 10. Umeelewa?
Kabisa.
Nilikuwa nakwambia bwana mara nyingi wanachajigi kwa scene. Kwa kama scene kama ziko 20, unaweza ukasema scene moja laki au unaweza ukasema scene moja laki 2. Kwa unavyozidi kuuliza ndo unafahamu. Yeah, kwa hiyo nikaenda nikapewa script, tukakubaliana pesa, nikapewa.
Yani mwisho wa siku uliweza.
Sasa ikazidi kwenda, ikawa ni mtu ambaye kwa sababu napenda. Kwa nikipewa ile kizuri pia director ni rafiki yetu. Kwa nikipewa ile script yangu kwamba Romy natakiwa yani kwamba kuna maneno kwamba mimi naitwa Romeo sijui na nini, kwa unaitwa nani mwenzangu. Kuna maneno ambayo bwana Lamata mimi siwezi kulitumia hili neno kiuhalisia, sijawahi kuliongea. Yaani kwamba salama nahitaji maji kwenye jagi sijui jokofu sijui, nikamwambia mimi tubadilishe. Kwa hiyo nikisoma script hata kama ndefu dakika 2 nimeishika. Yaani tukipewa hapa kitabu mimi nikifanya tu hivi narudisha zangu hapa. Alafu nakuangalia. Kwa sababu nikikishika hivi juu siwezi kuongea. Lakini nikiangalia hivi tu naangalia kwa paragraph ya kwanza hii, ya pili hii, nafunga na hii.
Yeah.
Narudisha zangu natulia. Kwa watu wakishamaliza kwamba action, mimi ndio mtu ambaye naongea, nacheka na ni imenifanya niwe labda muigizaji mzuri kwa sababu sibadilishi sauti.
You're natural. Yeah.
Umeelewa? Na ni mtu ambaye napenda sana movies, yani ma Tyler Perry, manini, unajua?
Yeah.
Sio kwamba salama vipi mzima?
Yeah.
Kikawaida hujawahi kuongea hivyo.
True story. So tell me what pisses you off katika maisha tu. Yani kitu gani ambacho kinaweza kukufanya like
Mara nyingi kwa mpenzi wangu, sidhani kama kwa watu wengine kitakuwa kina news. Usiponiambia tu unaenda wapi, unafanya nini. Yaani kwa mfano tunaongea, mimi najua upo hapa. Si ndio? Kama unaenda labda samaki samaki, niambie bwana mimi naenda samaki samaki. Niambie tu naenda samaki samaki, nitachili kidogo saa 8 narudi. Tumeongea najua uko nyumbani, baadaye samaki samaki umetokea.
Unakutana na picha ile.
Jamani. Au labda tu nipo na salama samaki huku.
Umefikaje?
Nilikuwa hapo muda nimesahau kukwambia. Basi unaona da man, mimi inanichanganyaga. Yaani inanichanganyaga sana. Utoke.
Unadhani wewe ni mtu mwenye wivu?
Of course, lakini wanasemaga mwanamke wivu wake unaonekana, mwanaume wivu wake hauonekani. Ila wanaume ndio wanaongoza kwa na wivu. Ni mtu ambaye anaweza kukuta unafanya kitu akaona no it's okay. Ila ukiondoka home unaona man. Pale ulisema tu it's okay, lakini home ukawa ni mtu ambaye bwana da sema dai bwana kazi nguo. Utazuga utarudi tena baba, ai bwana kazi nguo. Na ndio maana wengi wao wakilewa wanarudi tena. Unaona uko na rafiki zako hapo.
Unadhani unaweza ukaoa mke wa pili? Kuna siku niliona kama unazungumzia hili swala kwamba
Ya nilizungumzia lakini sidhani kwa sababu unajua kama nguzo za Kiislamu ziko 5 salama, kwa nini watu wang'ang'anie tu moja?
I like that a lot.
You know what I mean?
Hayo ni maongezi ambayo tunaongeaga mimi na rafiki zangu kwamba kuna ile moja ambayo tumeikazania.
Of course. Eti tu hivi twendeni Maka tusalini sala 5 na nini?
Kwa nini tusikazanie kwenda Maka sisi?
Kwa nini tufanye hivyo? Tunataka tutoe wake wawili, ni dhambi.
Okay, kuna issue ya hereni na tattoos. Mara nyingi huwa tunajajiwa kwa vitu kama hivyo. Unajidefend vipi kwenye hilo swala? Kama wewe
Kuna siku nimeingia msikitini natawadha hivi, kuna ustadhi akaniangalia afa akashangaa. Kumbe mimi nikahisi amenishangaa kwa nini nina tattoo. Kumbe yeye amefurahishwa kwamba mashallah una tattoo, umekuja msikitini kutubu. Kuna misikiti ukiingia na tattoo au ukiingia na hereni, ustadhi astaghfirullah astaghfirullah. Sasa ile inakufanya mtu unaona kwamba
sikaribishwi hapa.
of course, lakini kuna misikiti ukiingia wanafurahi, wanaona maskini. Sasa hapo ni wewe kweli unaenda kutubu Au ni mtu ambaye kwamba wala nikapiga zangu tu nirudi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna misikiti inafurahia, kuna misikiti inaona kwamba inategemea labda na mtu kwamba huyu kishaharibikiwa. Na mwingine kwamba mashallah umekuja utubu karibu. Yeah, kwa hiyo kwa mimi tattoo siwezi kuendelea tena. Na siwezi kufuta, natamani nifute, lakini mimi ni mtu pia naogopa magonjwa. Zipo sehemu zinazofuta tattoo, lakini ukifuta tattoo wanasema unarudia mara 3 au mara 5 kutoa madude. Na hatuwezi kujua labda ukitoa ndo unaingiza kansa au ukitoa unafanya nini. Kwa hiyo nabaki nazo tu, lakini sio mtu ambaye ninaweza nikaongeza tattoo, sio mtu ambaye yeah, na hereni kwa sababu sehemu yetu ya kazi kuna kipindi lazima uvae hereni, lakini sio kwamba uonekane muonekane, sio kwamba Romy kaja.
Uonekane kibisho hivi. Yaani ufiti ile sehemu.
Kwa mfano hapa ningekuja nimevaa kanzu na nini ingeonekana da, je, anaenda wapi? Umenielewa? Yeah, ni sehemu yetu ya kazi pia inatubana, lakini so far tunasali, tunatubu, tunamuomba Mungu atusamee madhambi ambayo tunayajua na tusiyoyajua.
Yeah.
Kuna madhambi ambayo unayafanya makusudi na usiyofanya kusudi.
Naam.
Mungu yote atusamee, kwa sababu bila kuomba hivyo unaweza kuomba msamaha leo, kesho ukarudia lile kosa na unalijua. Kwa hiyo ili tusamehewe lazima useme kwamba tusamehe kwa madhambi ambayo tunayafahamu na tusiyoyafahamu.
Sawa sawa. I like that a lot. Kitu gani unajivunia wewe while we're wrapping up?
I say kufanya kazi mpaka saa 11 alfajiri na kuamka saa 2 bila hangover bro.
Nice.
Alafu umepoa.
Kwamba hello, yeah, I'm here.
Na unaweza ukaoga ukarudi vile vile.
Romy, thank you so much.
Thank you too man.
Okay, na ku appreciate sana na kutakia kila lenye heri na Mwenyezi Mungu azidi kutimizia ndoto zako, au sio?
Inshallah.
Haya, malizana na kole kole wako.
Naweza nikakifunga hichi?
Vizuri kabisa. You guys, asanteni sana kwa kuangalia.
Shukrani sana.
Tafadhali usisahau kufollow channel yetu ya YouTube inaenda kwa jina la YahStoneTown. Hii ilikuwa ni Salama na Romy Jons. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani tunakutakia kila lenye heri.
Amen.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.